Karibu mwanamichezo wa Afrika Mashariki na Kati, tupo hapa stesheni kuweza kuzungumza yale ya kimichezo. Tupo na mchungaji wa Yanga kuweza kuzungumza baada ya kutamatika kwa mchezo wa Simba dhidi ya Namungo pale Ruangwa mkoani Lindi. Bwana mchungaji, habari za asubuhi?
Salama kaka, vipi hali ndugu yangu?
Mungu ni mwema bwana. Hatimaye siku ya jana mpinzani wako ameweza kutoa kipigo cha mabao 3-1 dhidi ya Namungo Football Club, gepu likibakia alama 5, hakuna mechi ya kiporo. Matokeo uliyapokeaje?
Matokeo nimeyapokea kama ligi ninavyopokea matokeo mengine ya ligi. Sina namna nyingine zaidi ya kukubali kwamba Simba wameshinda, kwa sababu hata nikikataa sitabadilisha matokeo na hakuna sababu ya kukataa, kweli wameshinda. Kwa hiyo kuyapokea, mimi nayapokea kama mwanamichezo, wala kwangu hayana faida wala hayana hasara, kwa sababu ile ni timu yao na mimi na timu yangu naishabikia.
Moja kati ya tukio ambalo limeweza kuzua gumzo hapo siku ya jana bana, kuhusiana na ile penati ambayo waliipata Namungo Football Club. Kwa upande wako, kwa jicho la nyama, ni penati ama sio penati, au una maoni gani kuhusiana na lile tukio?
Mara nyingi refari ndo anakuwaga mwamuzi wa mwisho. Mimi mara nyingi maamuzi yanayotokea ndani ya uwanja huwa sina uwezo tena wa kuyajaji, kwa sababu wametumia sheria 17 za mpira. Kwa hiyo iwe isiwe halali, iwe halali, kwa sababu yule ndo alipewa dhamana ya kuendesha ule mchezo, basi tunakubaliana na kila ambacho yeye amekiamua. Kama kuna makosa ameyafanya, sisi hatujamwajiri, hatujampa zile kazi na zile sheria sisi hatuzijui. Kwa hiyo kama itakuwa amevunja sheria katika zile alizopewa kuzisimamia, waliompa ndo watamwajibisha. Kama hakufanya kosa basi ataendelea, kama amefanya kosa watamwajibisha waliompa hiyo kazi ya kufanya. Lakini mimi kuamua au kusema kwamba ilikuwa penalty halali au sio penalty halali, mimi naangalia mpira, anasimamia sheria 17 ni yeye. Kwa hiyo atafuata sheria zake 17, kama zitakuwa zimekizi sawa, kama zitakuwa zijakizi basi.
Kufuatia mchezo huo, kiwango cha Anicet Ahoua, kiungo mshambuliaji wa Simba Sports, ameweza kuonesha kiwango bora sana, ameonyesha kuonesha mchezo bora, ameweza kuonesha mchezo bora sana hapo siku ya jana. Vile vile yameibuka maneno kutoka kwa wana Simba kuweza kusema wanamfananisha Ahoua na Pacome bana, mtu ache kwanza, Ahoua ni moto wa kuotea mbali.
Hawa vijana bado wapo, bado wanacheza. Kwa hiyo mimi nafikiri tuache kwanza waonyeshe uwezo wao, baada ya mwisho wa ligi na nini tutalinganisha, tutaona nani yuko zaidi ya mwingine. Si kuna kamati ya tuzo, basi hao ndo watakaoamua kati ya huyu na huyu namba wanazocheza nani bora. Kama mmoja ataibuka kumzidi mwenzake itaonekana, lakini kwa sasa hivi tuache kwanza wapambanie timu zao kwanza, kuwalinganisha sasa hivi huyu bora sio bora, nafikiri sio kuwatendea haki. Mimi nafikiri kwanza tuache wapambanie timu zao, wakishamaliza mwisho wa ligi ndo tutaanza kuchambua sasa nani bora nani sio bora.
Hatimaye Mapinduzi Cup, kombe la Muungano, Muungano Cup pale jijini Zanzibar, Dar es Salaam Young Africans atashuka dimbani mnamo tarehe 21 kuweza kumenyana kuelekea tournament hizo ambazo zinafanyika pale Zanzibar. Kwa upande wako una lipi la kusema kuelekea mashindano ya Muungano?
Mimi nafikiri mashindano ya Muungano yatakuwa mazuri. Sina la kusema sana kwa sababu ni mashindano ambayo yapo kila mwaka, ila tu mimi wito wangu nilikuwa naomba haya mashindano nafikiri wangeweza kuyaboresha zaidi kama wasingetumia wale wachezaji wa nje. Maana yake ni kwamba Simba wangetumia wachezaji wazawa, Yanga wangetumia wachezaji wazawa ambao hawapati namba sana kwenye timu zao, na Singida vile vile, Azam, timu zote ambazo zinashiriki zingetumia wachezaji wazawa, ili sasa hata kama timu ya taifa tunaenda kuchagua, kuna wachezaji wengine wanashindwa kuitwa timu ya taifa kwa sababu hawapati namba, lakini kama wangeenda kule kucheza wakacheza wazawa tu, wakina Pacome wakina nani, wakakaa kando kwanza, si ni mechi mbili tu, mechi mbili tu, mbili mbili na nusu fainali na robo fainali, nusu fainali na fainali tatu. Basi kama wangetumia wazawa, hata Gamondi angeweza kuangalia wachezaji wengine ambao hawapati namba kwenye timu zao, kwa sababu ni mechi za kiushindani, kutafuta kuqualify kwenda kutafuta kucheza kimataifa lazima utumie mchezaji mahiri. Kwa hiyo na hawa ambao hawapati namba kwenye timu zao wangeyatumia hayo mashindano, wasiweke mchezaji wa kigeni, wakacheza wenyewe tu wazawa, ili kuweza sasa kumpa Gamondi nafasi ya kuchagua wachezaji wengine ambao wanakaa benchi, huenda wana uwezo wa kuweza kusaidia timu ya taifa.
Pengine kipi kingekuwa sahihi zaidi kufanywa na timu zetu, kwa sababu Labda useme wachezaji ambao hawapati namba wakacheze kule, hiyo inakuwa ngumu zaidi. Je, ni njia ipi sahihi ambayo inaweza ikatumika kufanya wachezaji wetu wa ndani tuweze kukuza vile vipaji vyao na kuonekana na waitwe national team?
Kukuza viwango ni kujituma tu, kukompiti na wengine ambao wanaletwa kwa ajili ya kupambana na nyinyi na nyinyi. Kwani wakina Jobu si wa Tanzania? Wakina Baka si wa Tanzania? Mbona wao hawawekwi benchi na wakigeni? Ni kupambana tu na kuzidisha mazoezi na kujituma katika mazoezi. Mwalimu atakuona kwa sababu mwalimu hapangi kwa sababu anatoka mali, mwalimu anapanga kutokana na uwezo wako. Kwa hiyo mimi nachowaomba wachezaji wazawa, kama ili unasema ni gumu la kupeleka wachezaji wazawa tu kwenye muungano haliwezekani, basi kama haliwezekani wajitume tu ili waweze nao kupata namba katika timu zao ili waweze kulisaidia taifa lao.
Pengine kwa kumalizia, unaiona klabu ya Yanga ikichukua ubingwa pale Zanzibar, Muungano Cup?
Hayo sasa ni mambo ya sheria, siwezi kutabiri, lakini nafikiri labda kujituma kwao ndo kunaweza kukasababisha wakachukua kombe. Mimi ningependa wachukue kombe, lakini kusema moja kwa moja kwamba naona kuchukua, kwa sababu timu nazo zinazoenda kule zinaenda kwa nia ile ile. Kwa hiyo siwezi kuichagua moja, lakini mimi ningependa wachukue kama mshabiki wao.